Rafiki yangu aliuliwa, by the way, nimeona nikiulizwa what happened, aliuliwa na baby daddy wake, huyo jamaa alikuwa anakaa na yeye. Na I remember the day aliuliwa, I talked to her. Nikamwambia, "Anita, stay away from Edwin, is going to kill you." Na nilimwambia atakumwagia acid, akukate uso ama akudunge kisu. So I told her hiyo Tuesday because tuliongea na yeye. Nikamwambia usikaribie mwanaume atakuua. Friends wake walikuwa wamemwambia huyo mwanaume atakuua. Juu alikuwa ameweza kuonyesha sign na alikuwa anamwambia atamuua. Juu alikuwa anamwambia kama si mimi mwanaume kwa maisha yako, hakuna mwanaume mwingine. Na kuna time alikuwa amemthreaten akamwambia kama unafikiri utaniwacha uende kwa mwanaume mwingine, wacha nikurudishe kwenu kuwa maiti. So this man amekuwa akimthreaten. Amekuwa akimwambia kama hutaikuwa na mwanaume mwingine ni mimi tu maishani mwako. So hiyo time Anita anakihama, anamfuata, amekuwa akimfuatilia, akimstalk. So by the time Anita amshikishe, hiyo yenye alimshikisha before aende home juu ya assault, alimshikisha na akaripot alikuwa na anamthreaten. So venye alienda home nikamwambia Anita, tafadhali fanya hivi, this man saa hivi umemshikisha na ametoka, is going to be a threat. Saa hii ile kitu atafanya, atakufanyia kitendo yenye ita unite dunia mzima. Na nikamwambia stay away from that man. Venye nilisikia alikuwa anakuja after kufunga, venye nilisikia alikuwa, venye alishikwa alikuwa anakuja analala kwa mlango, Anita akiwa yuko. Nikamwambia stay away from this man. So msichana akaniambia juu leo, sasa leo Saturday walikuwa wapatane, waagree sasa vile wata end your marriage officially, acha kumfuata, kama ni mahari walikuwa warudishiwe vitu zote zao. So nikamwambia meanwhile before Saturday ifike, kaa mbali na huyu mwanaume juu huyu mwanaume atakumaliza. So venye alirudi, akarudi sasa nikampigia, kila time nikimpigia namuuliza Edu ako wapi? Ananiambia hata sijui. Namuuliza Edu ako wapi? Kaa mbali na yeye. Kila time namwambia stay away from Edwin, stay away from Edwin.
Sometimes kukaa bila marafiki it can save you from many many things. A lot of things. Yaani kuishi tu bila marafiki inaweza kuokoa sana sana sana. Huyu madam anaitwa Anita aliweza kumalizwa na bwanake ambaye ni askari KDF. Aliweza kummaliza kwa kisu mbele ya watoto na mbele ya mfanyikazi. But again kuna huyu rafiki yake mwenye ako pale TikTok every now and then anaelezea life ya huyu Anita, everything about her, just because she was a friend. This lady akona mdomo to an extent of anasema ati nilimwambia atauawa siku moja na nilimwambia atamalizwa na kisu na hakunisikia. How did she know atamalizwa na kisu na ikatendeka? How did she know? Is she a prophet? Prophetess? Alijuaje kwamba Anita alikuwa amalizwa na kisu? Some of you here outside here mko na marafiki, but hao marafiki ndo wanawachochea kwa mambo mazenu. Hao marafiki ndo the biggest problem in your life. Hao marafiki ndo wanakumaliza kukuchochea chuchuchuchu. Niko sure huyu mwanaume ndo akasirike to an extent of kuenda kumaliza bibi yake. Rafiki yake was the reason. Wivu, akona bwana mimi sina, eh? Wako na maendeleo mimi sina. Rafiki akaingililia because if walikuwa wanaishi vizuri, what happened? Unasikia mwenyewe akisema ati oh, Anita alikuwa na boyfriend mwingine. It means alienda akaambia bwanake kwamba bibi yako ako na nini? Bibi yako hako na mtu mwingine. Bibi ya bwana akakasirika. It means huyu rafiki yake ndiye alienda kuambia bwana bibi yako ako hivi na hivi, ndo akakasirika. To an extent of kusema Anita ni alikuwa analipa bills. You know, in marriage I know watu huishi venye wamejadiliana. You know, tuko na, for example, tuko na watoto. Wewe unapata pesa, mimi napata pesa. As a woman I can choose to deal na bills za nyumba, wewe deal na mambo ya kulipa school fees and others. So how comes huyu alikuwa anajua hadi bibi ndo analipa bills? Na wenye mmeoleka, kwa nini msijiekeange siri? Sometimes kutembea mkijiexpose kwa watu itakuletea na itakuaffect big big time, itakuletea madhara makubwa sana. Sasa Anita amemalizwa, rafiki yake ako hapa anarusha mdomo kwa TikTok akielezea part 1, part 2, part 3 hadi sijui part whatever venye kulienda, because she knew everything na ni wivu, na haikosekani utakakaa kidogo ni rafiki yake ni ameingia kwa hiyo ndoa. Shida ni venye tu huyu jamaa ameshikwa. As a woman, if umekaa kwa relationship and you think like hii relationship hainipeleki vizuri, it hurts so much, yes, inaumiza sana, but Why not walk away silently? Choose tu kujitoa polepole, walk away silently ukiwa mzima. Mbona uingize mambo ya kwenda ukiambia marafiki yako kulienda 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 kulienda, au sijui kulifanyika nini sijui nini? Mbona wakati mwingine mnaelezea marafiki zenu shida ndo wanawachochea kwa mabwana zenu. Unaenda unaambia bwana rafiki yako hivi, anaenda anaambia bwana yako hivi. You think that person is your friend, but the person you trust thinking it's your friend, pengine ni spy, ako there just to spy you, to spy on you, kukupeana mastori na huku na huku. Nothing else, nothing more, nothing more. So if you are outside there bwana, mko kwa marriage, chungeni marriage zenu. Kama marriage yako haiwork, ni vizuri hata walk away, be silent. Kuwa na marafiki lakini wasijue life yako undani undani. Anita, yes, amemalizwa na marafiki na bwanake, but the reason ni marafiki kama huyu mwenye ako pale TikTok. She don't even care how the family is feeling about the news of msichana wao kumalizwa. Yako tu pale kurusharusha mdomo left, right, center, hata ajali hata kidogo, ajali hata kidogo, ajali. And you know, mi nasemanga in these situations ziki happen, haikuangi the right thing to ati kuanza kuuliza who was at fault, who did this, who. No, no. Inakuanga vizuri ni yes isolviwe whatever, but mambo na kuuliza who was at fault, huwezi anza kusema oh, huyu bwana huyu alifanya hivi na mmoja already ameumia ako mochari. And again mi najiuliza if it's true Anita alikuwa anategemea bwanake, ilianza lini wanawake tukakuwa ati tunalisha watu? Iwe ni mwanamke na uko na watoto, if that marriage is not giving you peace, walk away. Why? Because uko na watoto na those kids wanakuhitaji more than you need that man, more than you need that relationship. I know some of us relationship hukuwa very important to us, but your kids need you more than you need that relationship. Watoto wako wanakuhitaji sana than you need that relationship. So kaanga chika tu chini uthink, what about nikimalizwa, what will happen to my kids? Anita, if she walked away before instead of kuanza sijui nitahama nitafanya nini, if she walked away before, probably hii haingefanyika. Sahii angekuwa watoto wake wamebaki wakiwa yatima. Imagine mtoto wa 3 years akibaki bila mama bila mzazi juu ya nini? It's painful, ni uchungu. Na hata mkisema aje, I will not agree because hii si mipango ya Mungu. Some people will say ni mipango ya Mungu, Mungu alitaka, alijua, sijui. Hii si mipango ya Mungu. Mungu hawezi keti chini apange mtoto wako abaki yatima at that young age. No. Mungu hawezi. Hata Mungu wakati alimtuma mwanawe wa kipekee Yesu Kristo akuje afe juu ya dhambi zetu, alimngojea akakuwa of age. Yesu hakukufa msalabani akiwa miaka 3 4. He was of age. Alikuwanga na miaka, alikuwa already an adult. So kwa nini Mungu apange akuchukue wewe mtoto wako mdogo abaki yatima? If uko in a situation in that marriage yenye inaweza ondokea, sometimes tutokange mapema. You know? Being a single mother is better than being a dead mom. Mtoto kukua yatima, mtoto kukosa baba ni better than akuwe yatima. Put that in mind. May she rest in peace. Na wenye mlikuwa marafiki zake, wacheni kushinda mkituelezea story of what happened. You couldn't save this lady before, so why are you coming out on media kutuelezea eti kulifanyika kukafanyika? How are we benefiting from that? How is that even helping us? Is that one is not even our business. So why are you telling us about it? Why? Why? So if you know anything about Anita GK, because GK ishapitwa na time na sasa haiwezi saidia. Watoto wa Anita washabaki yatima, life yake imekatwa short and that's it. Nothing can be done. Maji yakimwagika yazoleki.
Na hata ingekuwa inazoleka, hii ni kifo, haiwezi zoleka hata kidogo.